Ndugu zangu katika imani, wayambaghi lilmudahi, na inampasa yule ambaye anayechinja, an yurai alihsana ila dhabihati, aweze kuchunga jambo la wema katika kichinjo ambacho anachotaka kukichinja. Yule ambaye anataka kumchinja mnyama wake, basi anatakiwa awe na wema, afanye uzuri, afanye ihsan wakati wa kumchinja mnyama kama yule. Sio kwa sababu eti ni mnyama hana uwezo wa kuongea, au kuongea kupo lakini hata akiongea huwezi kuelewa, hamtoelewana, basi uende ukafanya unavyotaka wewe. Hapana, tutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini kuhusiana na jambo la kuchinja. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha kataba al-ihsana, hakika ya Mwenyezi Mungu ameuandika wema, hakika ya Mwenyezi Mungu ameweka wema, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitlata, pindi mnapoua fanyeni uzuri wa kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na pindi mnapochinja fanyeni wema, fanyeni uzuri wakati wa kuchinja. Waliyuhadda ahadukum shafratahu, na akinoe ama akitie makali mmoja wenu kisu chake. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anayazungumza yote haya? Leo mathalan kile kisu kama hakina makali mazuri, ina maana wakati unamchinja yule mnyama, kwanza wewe mwenyewe mchinjaji itakuwa unapata shida. Pili, yule mnyama ambaye unayemchinja wakati unaikata shingo yake, unaiondoa shingo yake, moja kwa moja unamuangaisha na kumpa tabu na dhiki wakati unamchinja kwa kitu ambacho ni butu ama kisu ambacho hakina makali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waliyuhadda ahadukum shafratahu, na akinoe akitie makali mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na amuandae yule mnyama wake wakati anapotaka kumchinja. Hapa kuna baadhi tunafanya makosa mengi sana katika upande wa kuchinja. Maulama wanavyosema katika kumuandaa yule mnyama, kwanza mnyama yule ikiwa mathalan ameletwa, ametoka sehemu ya mbali, yule mnyama huwa damu yake inachemka. Kama mfano wewe mwanadamu unapokuwa umetembea umetoka mbali, huwa damu yako inachemka, inakwenda spidi katika mwili wako. Sasa yule mnyama unatakiwa umpumzishe kwanza, anatakiwa apumue, ile damu iweze kutulia, ndiyo uweze kumchinja. Hii ni katika kumfanyia wema yule mnyama. Lakini pili, vile vile haufai kumchinja yule mnyama na kuna mnyama ambaye kwamba anaangalia mwenzake anachinjwa. Wewe umelaza mnyama unamchinja, alafu yule aliyelazwa anamuangalia mwenzake amesimama, aliyesimama anamuangalia yule anayechinjwa. Hawawezi kuongea, hawawezi kutamka, lakini wanaumia wanyama kama wale. Hautakiwi kuwakutanisha wanyama wale ikiwa unawachinja. Kila mmoja umchinje na wakati wake maalum. Au kama lau mathalan ni wakati huo huo, basi kuwe na sehemu wale wengine wamehifadhiwa, wawe hawaoni kitendo cha kuchinjwa cha wanyama wenzao. Lakini haya ni makosa ambayo sisi tunayafanya. Wanyama wako hapa mbele yetu, huyu kapigwa kisu, sukuma mbele, huyu kapigwa kisu, sukuma mbele. Lakini vile vile katika wema kuwafanyia wale wanyama wakati wa kuwachinja, tunatakiwa tuwadhibiti, tuwazuie vizuri wakati wa kuwachinja. Sio mnyama unamkata shingo yake huku upande wa nyuma anacheza na kuhangaika, huwa unamtesa mnyama kama yule. Muandae mnyama wako vizuri katika kumchinja. Lakini vile vile sehemu ambayo unayomchinjia yule mnyama inatakiwa iwe sehemu ambayo ni safi, sehemu ambayo ni nzuri. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim Kwa nambari 1955. Wasahahu al-Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1795.